Na sasa tuangazie elimu ambapo vyama vya walimu nchini KNUT na kuppet vimeunga serikali mkono katika juhudi zake za kufungua shule Jumatatu ijayo. Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion ameunga mkono pendekezo la waziri wa elimu Profesa George Magoha kwamba vipindi vya masomo viendeshwe nje ya madarasa ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19 miongoni mwa wanafunzi na walimu. Naye mwenyekiti wa kuppet Omboko Milemba anaitaka serikali iwape wakuu wa shule fedha za kutosha ili kurahisisha shughuli za masomo na usimamizi wa shule kwenye majira haya ya korona.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alipotangaza kwamba ipo haja ya vipindi vya masomo kuendeshwa nje ya madarasa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa wanafunzi na walimu, huenda wengi walitarajia walimu na wawakilishi wao walipinge wazo hilo. Ila kutokana na hali kwamba Magoha alikuwa amedokeza awali kwamba haitakuwa rahisi kutekeleza kanuni za kuweka umbali wa mita 1 baina ya wanafunzi, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion anasema kauli yake Magoha ndiyo njia mwafaka ya kuhakikisha usalama na afya kwa wanafunzi, walimu na wafanyakazi wa shule.
If the weather is as good as it is now, nothing stops the head teacher, who is an excellent teacher, from having classes outside there, in addition to others being inside the room.
I agree. Teachers are expected to be innovative and find school-specific solutions that will be able to help them deliver, cover the classwork, implement social distancing where it works, and so outdoor learning is one of the options.
Akikariri haja ya kufungua shule, Sossion amesema walimu wapo tayari kuwapokea wanafunzi watakaporejea shuleni Januari tarehe 4 mwaka 2021, lakini akaonya kwamba malumbano yanayoendelea baina ya TSC na KNUT huenda yakawaathiri walimu.
In fact, they do not understand why Teacher Service Commission and the state are determined to finish and cripple their union.
Sossion anarejelea hatua ya TSC kuwapandisha madaraja walimu 14,000 kabla ya shule kufunguliwa. Na japo hatua hiyo inaonekana kuwaridhisha baadhi ya walimu, kwa mara nyingine tume ya TSC imeonekana kuwatenga walimu wanachama wa KNUT. TSC iliwapandisha walimu madaraja kwa kuzingatia viwango vya masomo na wala si miaka ya utumishi jinsi inavyotaka KNUT.
Career progression guidelines were nullified by a court of law and has not been reinstated by any court of law. So TSC must comply with the law.
Hata hivyo, Sossion amekariri kwamba walimu wote wataingia shuleni Jumatatu tayari kuchapa kazi. Ila anasema serikali imezitelekeza shule za msingi kwenye mchakato mzima wa maandalizi ya ufunguzi. Kwingineko, mwenyekiti wa kuppet Omboko Milemba amesisitiza haja ya shule kufunguliwa mara moja, ila anataka shule zipewe fedha zaidi.
More money to go to schools so that the schools can get the structures, the schools can get the water points, the schools can get the sanitizers.
Aidha, Omboko anahofia kwamba huenda hatua ya kuwaagiza walimu walio na umri wa miaka 58 na zaidi itawaathiri wanafunzi wadogo.
We are encouraging teachers who are aged 58 and above and those with pre-existing conditions to work from home as much as possible.
The 58 and above are the veteran teachers who teach the smallest kids who enter class. They are masters of dealing with the young ones. That will really affect the class 1, class 2, class 3 and 4 when we open our schools.
Ili kupunguza shinikizo kwa walimu, chama cha kuppet kinataka walimu 50,000 waajiriwe kwa dharura. Shadrack Miti, KTN News.